Sasa wakati ule kulikuwa kuna matumaini makubwa kwenye taifa kwamba rais ataanzisha mchakato wa katiba kwa wakati. Tukamaliza mkutano wa Mwanza mwezi Mei mwaka 2021. Miezi michache baadaye matumaini haya yakaanza kuvurugwa. Mwenyekiti Mbowe akarudi Mwanza kwenye kongamano la Bavicha kuhusu katiba mpya, katika kipindi ambacho rais aliyoko madarakani alikuwa anasema kuna chokochoko za katiba. Mwenyekiti Mbowe akakamatwa, akabambikiziwa kesi ya ugaidi. Taifa likakwama kwa miezi kadhaa. Taifa alizungumzi tena safari ya kukamilisha mchakato wa katiba. Taifa inazungumza Mbowe sio gaidi, Mbowe sio gaidi. Miezi kadhaa ikapotea tukiwa tunakimbizana mahakamani na njia nyingine za kurejesha taifa katika mstari wa haki. Miezi ikachelewa, na pale baadhi ya watu sasa, hata nyinyi baadhi yenu ambao pengine baadhi walikuwa na matumaini, mkaanza kuona huyu rais anayeweza kumpa mwenyekiti wetu kesi ya uongo ya ugaidi kweli ana nia njema na sisi? Kwa hayo yakapita. Baadaye mwenyekiti akatoka akakutana na rais, mazungumzo yakaanza, kukawa na matumaini tumaini kidogo mengine kwamba sasa tunaanza mchakato wa katiba na mchakato huo utakamilika kwa wakati. Hasa baada ya mazungumzo na njia nyingine, CCM nayo ikasema na yenyewe inakubali mchakato wa katiba uendelee. Kauli ya CCM ya mwezi Julai mwaka 2022. Kukawa na matumaini kidogo, lakini matumaini hayo ya maneno hayakuambatana na vitendo. Ikafika Disemba 2022, kawakumbusha, jamani, hapa mbona tu bado tumekwama. Januari 2023 Rais akatoa kauli ya kuondoa zuio haramu la mikutano ya hadhara Ikulu pale, na Chadema tulikwenda, lakini vile vile akaahidi kwamba ataunda kamati ya kuendeleza mchakato wa katiba mpya Januari 2023. Lakini toka Januari 2023 Rais hakuunda hiyo kamati. Tukakumbusha hapo katikati, mwezi Septemba mwaka huu tarehe 11 Rais akatoa kauli mbili au tatu, mbili zikiwa tata au zote tatu zikiwa tata, kuhusiana na mchakato wa reform katika nchi. Moja, rais akatamka kwamba inabidi kwanza wananchi wapewe elimu ya katiba ndio mchakato wa katiba uendelee. Kwa rais kimsingi akarudia kauli ambayo ilikuwa imetolewa na aliyekuwa waziri wa katiba kabla kwamba Watanzania wapewe elimu ya katiba kwa miaka mitatu, jambo ambalo kimsingi halikubaliki, na ni vyema wanawake wa Chadema katika kikao chenu mkajadili jambo hili, mkatoa kauli ya wanawake wa Chadema juu ya swala hili. Kwa hilo la kwanza. La pili, rais akasema anakusudia bado kuunda kamati kuhusu mchakato wa katiba, na akasema atavialika baadhi ya vyama vilete wajumbe, lakini hakuzungumza chochote kuhusu kupeleka bungeni muswada wa sheria utakaoweka sasa utaratibu mzima wa kuendeleza mchakato wa katiba pamoja na vyombo vinavyohusika na ratiba ya kukamilisha mchakato wa katiba kwa wakati. Hakuzungumza kabisa hilo rais. Kwa ukichanganya ile kauli ya kwanza ya elimu ya katiba na kauli ya pili ya rais yenye utata kuhusiana namna ya kuendelea na mchakato wa katiba, inaonyesha kwamba Rais Samia na CCM hawana dhamira ya kuendeleza kwa wakati mchakato wa kupata katiba mpya katika taifa letu. Kwa hilo likawa jambo la pili kutokana na kauli ya rais. La tatu, rais akasema serikali inakusudia kupeleka bungeni miswada ya sheria. Mswada wa sheria ya uchaguzi, mswada wa sheria ya tume ya uchaguzi na mswada wa sheria ya vyama. Ukizisikiliza kijuujuu hizi kauli za rais, Serikali unaweza kupata matumaini hewa kwamba sasa ile azma ya kupata tume huru, azma ya kupata uchaguzi wa haki imetimia. Hii kauli nayo ni kauli tata, ni kauli ina shida, kwa sababu alichokisema rais na wanachotaka kukifanya serikali ni kwamba tarehe 31 mwezi Oktoba, katika mkutano wa bunge unaoanza unaoendelea mpaka Novemba, wanakusudia kupeleka bungeni miswada ya sheria bila kugusa katiba, hata kwa kuirekebisha katiba. Hawana hiyo dhamira, hata kwa kurekebisha katiba. Sasa nimesema awali kwamba matatizo yetu yanaanzia kwenye katiba. Muundo wa tume, rais anapewa mamlaka kuteua mwenyekiti, kuteua makamishna, makamu mwenyekiti, kuteua mkurugenzi. Katiba inalazimisha wasimamizi wa uchaguzi kuwa watumishi wa umma, ndio maana wanawatumia wakurugenzi. Katiba ndio inazuia matokeo ya rais kupingwa mahakamani. Katiba ndio inazuia mgombea binafsi. Katiba ndio ambayo inafanya wanawake sasa hivi hawawezi kuwa asilimia 50 kwa 50 bungeni kwa sababu ya muundo wa uwakilishi uliotajwa kwenye katiba. Tuna tatizo la katiba. Sasa kama tuna tatizo la katiba, ufumbuzi haupaswi kuwa miswada ya sheria peke yake. Ufumbuzi unapaswa kuanzia kwenye katiba. Kama serikali inaamini haiwezi kukubaliana na rai ya Chadema na wadau wengine ya kuharakisha kwa haraka mchakato wa katiba, serikali inapaswa walau ikubaliane na rai ya kwenda kufanya marekebisho ya katiba ya mpito ya kushughulikia masuala ya kiuchaguzi. Kwa kupitia mkutano wenu huu wa BAWACHA wa mafunzo na kamati ya utendaji, nitoe mwito kwa serikali na nitoe mwito kwa rais na nitoe mwito kwa wadau wote wa demokrasia. Kinachotakiwa kufanyika kwenye taifa letu kwa sasa kwa haraka, kimsingi ni mambo matatu. Moja, kupelekwe bungeni muswada wa sheria wa kuendeleza mchakato wa katiba ili tuianze safari ya kupata katiba mpya katika taifa letu. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kupelekwe bungeni muswada wa sheria ya marekebisho ya katiba ya mwaka 77 ili kama safari ya kupata katiba mpya kwa sababu ya kuchelewesha na watawala ikachelewa, tunapokwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunapokwenda kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, basi kuwe tayari kumekushafanyika marekebisho kwenye maeneo ya katiba yanayohusu uchaguzi ili kuweka mazingira ya kuwa na uchaguzi huru na haki, ikiwemo kuhakikisha kwamba kunakuwa na muundo wa tume huru ya uchaguzi.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.